Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
I'm happy, niko na furaha kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna lipya gani vijana wangu?
Siku ya wanawake leo unazungumziaje?
Siku ya wanawake ndio maana umeona tuko hapa na magari ya wanawake, tuko katika mambo ya raha duniani, niko na Dida. Ni mambo ni mazuri kwa kweli.
Ndio dereva wake official ni siku hizi.
So dereva wake official Dida ni big boss, ni sweet lady, ni mfanyakazi mwenzangu, tuna enjoy. Tuna enjoy. Mna jipya gani? Hamna jipya ndio.
Jipya lipo.
Lipi? Haya, niambie.
Kinachoendelea baina yako na Vunja Bei.
Nimeshazungumza kwamba Ijumaa nina press ambayo nitawaita watu wote mje, tutaongea mambo mengi la kila kitu, lakini kwa kifupi ni kwamba mimi sijibishani na machawa. Mtu kama Aristote anamzalilisha Vunja Bei. Kwanza Vunja Bei anajizalilisha yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi sasa hivi nina hela, I want, yani nikitaka kunywa Hennessy, nanunua Hennessy yangu mimi mwenyewe mkononi kwangu, Hennessy nashika mkononi na kunywa na mke wangu tuna enjoy. Sasa yeye anachangia Hennessy na chawa, Aristote unachangia na chawa. Aristote mwenyewe kama unavyomjua ananuka mdomo. Sasa huwezi kuchangia na mtu ananuka mdomo kama Aristote. Chawa gani ananuka?
Kuna posti ilipostiwa na ukaenda kwa comment ni issue ya kupelekana mahakamani. Nini hasa kimetokea?
Ya kuhusu nini?
Hiyo ya Vunja Bei inavyosemekana.
Kuhusu nini? Siwezi kumpeleka Vunja Bei mimi mahakamani.
Kupelekana mahakamani.
Mimi na Vunja Bei tuna conflict yetu, tuna tatizo letu mimi na yeye, nitalisema Ijumaa.
Okay, na tatizo ni kuhusu wewe kuweka bonde gari yako na kuhitaji pesa.
Wala kuhusu gari kwanza nishauza. Unajua haya mambo usizungumzie uongo. Gari mimi nimeshauza muda mrefu. Mimi na gari gani? Sio niko natembeleaga gari ya Dida kila siku najiga mimi.
Umesema leo kwenye ulikuwa live ukasema kwamba ikitokea baba Vunja Bei na Hamisa wamepata mtoto basi watazaa Fredi na Misa.
Yeah. Sijasema Vunja Bei na Hamisa. Sijasema, nimesema Vunja na Misa.
Fredi na Misa. Wakipata mtoto watazaa mbwa au mwehu.
Wakipata mimba watazaa mbwa au mwehu.
Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Vunja na Misa hao. Yes, Vunja na Misa wataweza kuzaa mbwa au mwehu.
Au kina nani hao?
Okay.
Hawezi kupata mtoto ambaye ni timamu. Sisi watoto wa Kigoma bwana.
Na Hamisa ameposti akalalamika kwamba
Hatudhulumii maisha. Hata Hamisa amezungumzia ndio Misa. Mimi nazungumzia Misa, labda Misa ya kwanza au ya pili au ya tatu.
Inasemekana umekatisha ile jina la Hamisa
Sasa ni imesemekana na nani?
Okay.
Kwa kifupi ni kwamba watazaa mbwa au mwehu.
Yes, bwana, kauli ya Baba Levo, B Levo Ba fundi manyumba, hivi ndivyo ambavyo anapenda kujipa. Of course kauli yake imekuwa gumzo sana mtandaoni. Hii ni baada ya kusema kama ikitokea Fredi na Misa wakapata mimba, basi mtoto atakayezaliwa atakuwa mwehu ama mbwa. Hii ni kauli ambayo imekuwa ikizua gumzo sana mtandaoni, na ukizingatia leo ni siku ya wanawake duniani. Sasa kauli hiyo ya Baba Levo imeendelea kuibua maswali mengi sana, ambapo baadhi ya watu wakafika mbali sana na kusema kwamba Baba Levo anawakosea wanawake hasa katika siku ya wanawake duniani. Yote haya yametokana na baada tu ya Baba Levo kuonekana ana ugomvi na Fred Vunjabei. Huyu ni mfanyabiashara ambaye amekuwa akitrendi sana mtandaoni, lakini pia back in the day Baba Levo pia alishawahi kuonekana yuko na Fred Vunjabei na alishawahi kujiita chawa wa Fred Vunjabei. Sasa watu wamekuwa wanashindwa kuelewa huu ugomvi ambao umeibuka hivi karibuni unatokana na nini kati ya Baba Levo pamoja na Fred Vunjabei. Kama mnavyotambua, Baba Levo ana hashtag yake ambayo ameianzisha, anasema narudisha heshima zangu zote ambazo nimeporwa kwa sababu ya umaskini wangu. Watu wanajiuliza heshima za Baba Levo ambazo ameporwa kwa sababu ya umaskini wake ni zipi? Kama unavyojua, Baba Levo mtandaoni amekuwa akizungumza maneno mengi sana, lakini pia amekuwa akijiita chawa, mara chawa Pro Max, lakini pia Baba Levo alishawahi kusikika akisema bora atangulie kufa yeye kuliko mtu mwingine. Hapo alikuwa akimtaja msanii Diamond Platnumz. Hizo ni kauli ambazo zimekuwa zikiashiria kwamba yeye ni chawa, lakini pia yeye Baba Levo hakuwahi kukataa kwamba yeye ni chawa. Amekuwa akijiita chawa na amekuwa akikubaliana na hilo jina, lakini kwa sasa haijaeleweka nini chanzo na nini tatizo, lakini ameanza kumjia juu Fred Vunjabei akimwambia kwamba Umeanza kujikuta Mungu sasa, naona umeanza kuwa na akili kama za uchebe. Hebu jitahidi kutumia akili za kawaida. Hii ilikuwa ni kauli ya Baba Levo, lakini pia akasindikiza na caption ambayo inasema narudisha heshima zangu zote ambazo niliporwa kwa sababu ya umaskini wangu. Lakini pia jambo jingine kubwa ambalo limekuwa likitrend sana kwa sasa ni ule usemi ama zile kauli ambazo alizitoa Aristote. Yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba Fred Vunjabei pamoja na Baba Levo, chanzo cha ugomvi wao ni kwamba Baba Levo alikuwa amecheza kamali na ameweka bondi gari yake aina ya Harrier new model ambayo alikuwa amepewa na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia Baba Levo alijitahidi kumtafuta Fred Vunjabei ili tu amkopeshe kiasi cha pesa za Kitanzania milioni 6 ili aweze kulikomboa gari lake la thamani ya zaidi ya milioni 27. Lakini inaonekana design kama Fred Vunjabei alichelewa kumpatia hizo pesa Baba Levo. Na hicho ndicho kikawa chanzo cha beef ama ugomvi kati ya Fred Vunjabei pamoja na Baba Levo, B Levo Ba fundi manyumba. Of course hiyo ilikuwa ni kauli ya Aristote. Yeye Baba Levo ameendelea kusimama kwenye msemo wake na anasema anarudisha heshima zote ambazo aliporwa kwa sababu ya umaskini wake. Leo tulibahatika kufanya exclusive interview na Baba Levo na haya ndiyo maneno ambayo aliweza kufunguka. Amesema kwamba kauli ya kusema Fredi na Misa wakipata mimba basi watazaa mbwa au mwehu, yeye anasema hajamlenga Hamisa Mobetto bali amemlenga Misa ambaye anamjua yeye, hivyo amekwepa kwamba yeye hajamzungumzia Misa moja kwa moja, yani hajamzungumzia Hamisa Mobetto bali amemzungumzia Misa ambaye anamjua yeye.
I'm happy, niko na furaha kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna lipya gani vijana wangu?
Siku ya wanawake leo unazungumziaje?
Siku ya wanawake ndio maana unaona tuko hapa na magari ya wanawake, tuko katika mambo ya raha duniani, niko na Dida. Ni mambo ni mazuri kwa kweli.
Ndio dereva wake official ni siku hizi.
So dereva wake official Dida ni big boss, ni sweet lady, ni mfanyakazi mwenzangu, tuna enjoy. Tuna enjoy. Mna jipya gani? Hamna jipya ndo.
Jipya hivyo
Ipi alipo?
Lipi? Haya niambie.
kinachoendelea baina yako na Vunja Bei.
Nimeshazungumza kwamba Ijumaa nina press ambayo nitawaita watu wote mje, tutaongea mambo mengi la kila kitu, lakini kwa kifupi ni kwamba mimi sijibishani na machawa. Mtu kama Aristote anamzalilisha Vunja Bei. Kwanza Vunja Bei anajizalilisha yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi sasa hivi nina hela, I want, yani nikitaka kunywa Hennessy, nanunua Hennessy yangu mimi mwenyewe mkononi kwangu, Hennessy nashika mkononi na kunywa na mke wangu tuna enjoy. Sasa yeye anachangia Hennessy na chawa, Aristote unachangia na chawa. Aristote mwenyewe kama unavyomjua ananuka mdomo. Sasa huwezi kuchangia na mtu ananuka mdomo kama Aristote. Chawa gani ananuka?
Kuna posti ilipostiwa na ukaenda kwa comment ni issue ya kupelekana mahakamani. Nini hasa kimetokea?
Ya kuhusu nini?
Hiyo ya Vunja Bei inavyosemekana.
Kuhusu nini? Siwezi kumpeleka Vunja Bei mimi mahakamani.
Kupelekana mahakamani.
Mimi na Vunja Bei tuna conflict yetu, tuna tatizo letu mimi na yeye, nitalisema Ijumaa.
Okay, na tatizo ni kuhusu wewe kuweka bondi gari yako na kuhitaji pesa.
Wala kuhusu gari kwanza nishauza. Unajua haya mambo usizungumzie uongo. Gari mimi nimeshauza muda mrefu. Mimi na gari gani? Si niko natembeleaga gari ya Dida kila siku najiga mimi.
Umesema leo kwenye ulikuwa live ukasema kwamba ikitokea baba Vunja Bei na Hamisa wamepata mtoto basi watazaa Fred na Hamisa.
Yeah. Sijasema Vunja Bei na Hamisa. Sijasema, nimesema Vunja na Hamisa.
Fred na Hamisa Wakipata mtoto watazaa mbwa au mwehu.
Wakipata mimba watazaa mbwa au mwehu.
Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Vunja na Hamisa hao. Yes, Vunja na Hamisa wataweza kuzaa mbwa au mwehu.
Au kina nani hao?
Okay.
Hawezi kupata mtoto ambaye ni timamu. Sisi watoto wa Kigoma bwana.
Na Hamisa ameposti akalalamika kwamba
Tudhulumii maisha. Hata Hamisa amezungumzia ndio Misa. Mimi nazungumzia Misa, labda Misa ya kwanza au ya pili au ya tatu.
Inasemekana umekatisha ile jina la Hamisa ukaweka
Sasa ni imesemekana na nani?
Okay.
Kwa kifupi ni kwamba watazaa mbwa au mwehu.
Okay.
nani hao?
Hebu bwana mnacho kwa msiru.